Nadhani kwa nini watu hawazungumzi mafanikio ya Karia kwenye miaka hii 8?
Hawazungumzi mafanikio ya Karia kwa sababu wale ambao wana jambo lao wanataka kuonyesha Karia hajafanikiwa, lakini kinachowashinda kikubwa vitu vya Karia ni numbers, na ndio maana nasema ndio the most successful chairman au president kwenye football ya Tanzania. Ndio kipindi ambacho tumefanikiwa zaidi, na hawana ujanja wa kulikwepa hilo na hawawezi kulikwepa. Wanajaribu hivyo ili wajaribu kuonyesha watu Karia hajafanya lolote, lakini bahati mbaya sana unajua watu wa soka sio wakoje. Kitu yeye mwenyewe anakijua, lakini bado anahadisiwa na yeye anaamini kile alichohadisiwa ambacho ni sio kile ambacho kiko sahihi. Kwa hiyo atoke kwa nini? Kwa mfano nilisikia kuna ile kauli wanasema katika kipindi ambacho cha Karia Yanga imeonewa sana. Lakini mimi nikiangalia inawezekana Yanga ndio ilikuwa successful zaidi. Hata sasa hivi ukiangalia misimu mitatu iliyopita Yanga ndio ina mabingwa, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia ndio kipindi waliingia finali msimu huu, nafikiri ndio Simba ameenda kuingia finali hiyo ya Confederation Cup. Toka ukiangalia Simba ilikuwa imeingia finali toka mwaka 93. Tulikuwa tuna timu nyingine imekuja kuanza Yanga, imeingia Simba. Chote ni kipindi cha Karia. Sasa hivi mtu huyu anayelishwa haya maneno akaambiwa Karia hajafanya kitu chochote naye anakubali tena. Sasa inakuwa sijui anatoka usingizini au anakuwa amefanya nini, unakuwa hauelewi. Lakini the good thing is namba hazijawahi kuzidiwa na maneno ya nini? Ya kuropoka ropoka tu. Namba ndo zinamfanya Karia anaendelea kuwa pale, na anaendelea kusisitiza walio ndani ya serikali yetu ambao ni watumishi wetu sisi wasigombanishe serikali au wa viongozi wao wa juu na FIFA kwa kuleta mambo ya propaganda ambazo hazina maana na kuanza kusisitiza Karia wanatakiwa wasumu. Na mfano nimeona Niki alikuwa ameripoti jana, anasema serikali ya Tanzania. Ukiangalia amesha generalize ile kwamba ni general kwamba serikali ya Tanzania ndio inahusika, lakini kumbe ni watu ndani ya serikali ya Tanzania. Tanzania Mheshimiwa Rais anaweza akasema Karia ajiuzuru kwa kosa lipi? Amefanya nini? Rais kwa nini aingilie huko? Karia anafanya vizuri kwa mafanikio. Serikali TFF inashirikiana vizuri kabisa na serikali. Na sehemu ya mafanikio ya TFF ni ukaribu wa serikali na TFF, si ndio? Sasa kama yeye kusema, makamu wa rais anaweza akasema hapana, waziri mkuu anaweza akasema hapana. Kina nani hao wanaosema? Ndio ilikuwa swali langu mimi.
Kuna story ya FIFA kuja Tanzania. Watu wengi wamesema bwana FIFA wamekuja Tanzania kwa ajili ya swala la Young Africans na Simba ile dabi kuahirishwa na vitu vingine vimezungumzwa. Ni kweli FIFA wamekuja kwa sababu ya hiyo dabi na ligi yetu kama kuwa na delay?
Kiukweli mimi sina habari za FIFA, na kama wamekuja itakuwa sio jambo zuri kwetu. Kama watakuwa wamekuja kwa ajili ya hilo jambo, haliwezi kuwa jambo zuri kwetu. Lakini kwa sababu mimi sina taarifa nao na nina access ya kuwa na taarifa nao, lakini sijafuatilia hilo jambo kujua. Lakini kama ikitokea wamekuja, nafikiri itakuwa ni jambo baya sana, na watakao kuwa wanataka kutuponza sisi watakuwa ni hao hao niliokuambia, ambao wanafuata maslahi yao binafsi na sio maslahi ya mpira wetu. Na kama watakuwa wanaendelea tu hivi kila siku, kuna siku tutawajua na tutasema, wala tutaogopa. Utakuwa unakaa hapa Tanzania kiasi kuna waogopa watu. Kwa nini niwaogope hapa? Mimi ndio nchini kwetu. Kama kuna ukweli nitasema. Kama kutakuwa kuna kingine ambacho nje ya huo ukweli sawa, lakini tutasema bila ya uoga.
Lakini Jembe, turudi kwenye ligi kuu imemalizika jana, lakini bado tukiwa tuna mchezo mmoja kwa maana ya mchezo wa fainali. Watu wengi wameona kama tumekosea, ilitakiwa ianze dabi alafu ligi ikishakuja ikimalizika manake imemalizika in general. Tunajua wanaoshuka, wanaopanda, lakini mpaka sasa hivi ligi hatujamjua bingwa na hatujamjua nafasi ya pili.
Mimi nimefurahia, ingawa imesababishwa na ile hatuchezi hatuchezi hatuchezi, si ndio? Lakini mimi nimefurahia kwa sababu inaonyesha kwanza ubora wa ligi yetu. Wakati watu walikuwa wanalalamika wamependelewa, sio wanaonewa, leo tunakwenda kucheza mechi ya mwisho ndio wanaenda kupatikana bingwa. Hii ni sehemu ya kuonyesha ubora wa ligi yetu. Ligi ambayo mwisho kama itatokea Yanga ameshinda, atakuwa amemfunga mpinzani wake na amepata ubingwa. Kwa maana sasa hapa kutakuwa kuna double furaha. Lakini ligi hii ina majonzi mwishoni. Kama ukipoteza maana utakuwa umefungwa na mpinzani mtani wako na umepoteza ubingwa. Hauoni kwamba ni raha zaidi? Advantage kubwa zaidi kwa Yanga kwa sababu hata sare wenyewe bado wanaweza wakachukua ubingwa. Lakini bado kama wakichukua ubingwa, tofauti ya point unaziona zitakuwa ni 4, 3 au 1. Kwa hiyo ni ligi ambayo unaona kabisa ushindani ni sahihi. Sasa anayekuambia bodi ya ligi wasimamie ligi vizuri, anayekuambia TFF wasimamie ligi vizuri anatokea wapi?
Ni yale maneno ya kulishwa, hata kitu ambacho cha kukisoma na kukielewa wewe mwenyewe, wewe unalishwa unaendelea kusema tu. Mimi mfano na rafiki yangu mmoja ni mtu mzima kabisa, mnene kuliko mimi, ana kitambi na ana ndevu, anaitwa Ernest. Yaani unajua anakasirika, unajua ukimuona mpaka mimi namwambia sasa huo mpira wa kwenye mnakasirika, mnaonewa wapi? Hakueleza hata tumeonewa wapi. Kuna shida gani sasa imetokea Ernest? Yaani yeye anakasirika tu. Yaani unajua watu wamewatengenezea hasira tu hazina sababu. Mpaka nimemwambia bana, ndugu yangu, sababu wewe ni kaka yangu, basi tusiongelee mpira kwa sababu tutakuwa tunakorofishana kwa sababu ambazo hazina msingi. Na sijui nani aliwaambia ukiwa unazungumzia mpira lazima ukasirike. Yaani unajua anasema paka sasa paka huyu Ernest bana anafanya na sisi watu wenye mili mikubwa tuonekane kama wakorofi tu. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuna haja ya kusema tena kwamba ligi yetu sisi hii, kwamba eti ligi ni haina haki, ligi sijui nini. Bingwa sasa ingekuwa ameshapatikana kwa tofauti ya pointi 10 basi. Lakini leo bingwa leo mpaka sasa hivi mechi ya mwisho hujapata bingwa. Hii ligi ni ya kupendelewa mtu. Watu wapongeze bodi ya ligi na TFF kwa ligi bora kabisa.
Tunaenda kushuhudia dabi ya namna gani? Young Africans anamaliza mchezo wa mwisho goli 5, Simba dhidi ya Kagera goli 1. Tunaenda kuiangalia dabi ya namna gani?
Itakuwa dabi nzuri, lakini dabi huwa haiko hivyo kwa sababu ukashinda 5-5 basi kwenye dabi ataenda kushinda 5, si ndio? Huwa haiko hivyo. Itakuwa dabi nzuri, itakuwa dabi nafikiri na ushindani, na ninaamini mimi hizi siasa jinga zilizopita zitakuwa hazijawaingia wachezaji. Kwa hiyo mimi nategemea kutakuwa kuna vurugu katikati ya uwanja pale, itachezwa mpira. Lakini pia ni waase mashabiki. Kama nilivyokuambia huyu ndugu yangu huyu Ernest amekasirika tu saa zote. Sasa na mashabiki wasiende wakiwa wamekasirika hivyo. Yaani wasiende wakiwa wamepania kwamba kikitokea kitu fulani tutafanya kitu fulani kwa ajili ya kulinda usalama wa nchi yetu, kulinda kiwanja chetu. Kwa hiyo tunakwenda kucheza AFCON na CHAN, ndio tuko kwenye maandalizi. Sio jambo zuri kwenda kuchezwa kwenye uwanja ambao tayari umeshaharibiwa. Serikali inaweka hela pale kutengeneza uwanja ukae vizuri, sisi tuende kuharibu pale. Kwa watu wakaangalie mpira, ikitokea umepoteza kwenye football kuna siku nyingine tena, si ndio? Timu zako hizo zitakutana tena. Kwa hiyo hakuna sababu ya kwenda pale halafu kwenda kufanya vurugu. Ukiwa unafanya vurugu ujue wewe ulikuwa umepania kwenda kufanya vurugu. Wanaokwenda kuangalia dabi wakaangalia dabi kwa usalama, warudi nyumbani salama. Na ukijiona una hasira kama za yule Ernest niliyesema, kaa nyumbani kwako, vunja TV yako.
Jembe, turudi kwenye tiketi. Mchezo uliopita wa Machi 8 tulinunua tiketi, mechi haikuwepo, lakini pia watu wakategemea kwenye mechi hii labda waliokuwa na tiketi wanaweza kuingia bure, lakini imekuwa tofauti. Tiketi zimeanza kuuzwa 5,000, 10,000, 20,000 na 30,000. Watu wanajiuliza au wanahoji, ipi dhamana ya hela yetu?
Mimi nafikiri hili wanapaswa walijibu Yanga, kwa sababu ndio wenyeji wa mchezo. Na kama ni hela alipokea, atakuwa amepokea nani?
Yanga,
Wajibu. Lakini ni haki ya wale waliokata tiketi aidha kurudishiwa hela zao au kupata nafasi ya kuingia kwenda kuona mchezo. Basi hakuna mjadala.
kwa maana ya watume zile zile zilizopita.
Exactly, kwa sababu wamelipia. Kama hamna warudishie hela zao. Kama wanaona wanahitaji kwamba wazitumie, basi wawaambie kwamba hawa na hawa watatumia tiketi zile zile. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kufanya hivyo, kwa maana ya haki yao. Mtanzania anaitafuta hela yake kwa shida, ni jambo zuri sana. Lakini wanaoweza kulijibu ili kwa ufasaha zaidi ni klabu ya Yanga.
Simba wamekaa kimya Jembe, hawazungumzi chochote kuelekea kwenye dabi, mpaka watu wanajiuliza kweli dabi ipo kweli? Simba mbona hazungumzi chochote? Akiulizwa Mangungu anajibu hivi, akiulizwa Ahmed Ally anajibu hivi, kila mmoja hataki kuigusia kabisa hii dabi.
Dabi ipo. Mimi siamini kama watu wanaweza kaitwa na mheshimiwa rais ukakaa pale afu kutoka wakasema dabi hakuna. Simba kwani wamesema dabi haipo?
Hawajasema dabi ipo na wala hawajakubali kama dabi ipo.
Mimi nafikiri itakuwa kwa sababu dabi anataka kuitangaza si ni mwenyeji na Yanga naye anaitangaza dabi. Nafikiri na wenyewe baadaye watakuwa. Kwa sababu kazi Simba kazi yao ni kwenda kucheza tu, si ndio? Wataenda kucheza.
Kwa hiyo safari hatuona ile kuzuia uwanjani kufanya mazoezi haitokuwepo.
Wataenda watafanya mazoezi. Ile ni kanuni na Yanga waliivunja, lakini utaona sasa hivi kama watawakatalia. Watakwenda kufanya mazoezi. Mimi si natakiwa kesho.
Kesho ni press na mazoezi.
Watafanya. Mimi naamini kabisa. Nafasi ipo watafanya. Baada ya pale tutasubiri tutaona dabi. Takuwepo na mimi.
Neno lako la mwisho kwa wadau, lakini pia unaweza labda kuwapongeza Twiga Stars wamefanikiwa kuchukua kombe la CECAFA Senior Women lililofanyika pale Chamazi.
Niliandika kwenye page yangu kuwapongeza. Kwanza nianze na hii. Kazi nzuri, hii ni kazi nzuri ya TFF. Kazi nzuri ya uongozi wa Wallace Karia. Na pamoja na viongozi wake wengine kwa maana ya timu yake Nyamlani, Kidau, na viongozi wengine wote.
Kwa maana wanaifanya kazi yao vizuri, tuwapongeze. Tanzania imeendelea kutamba kwenye soka la wanawake, lakini tumecheza AFCON, tumecheza michuano mingi including ya vijana kama nilivyokuwa nakwambia. Na uliona timu yetu imecheza vizuri sana, wameshinda mechi zote, wameifunga kila timu, hawajaruhusu hata bao moja. Ni jambo la kujivunia. Niwapongeze wachezaji wa Twiga pia, nimpongeze kocha Bakari Shime na benchi lake la ufundi, ni jambo la kujivunia. Kwa kweli umefanya kazi nzuri ya kutuheshimisha. Cha mwisho kwa wadau niwaambie, twendeni tukaangalie dabi. Baada ya pale tuachane na hii, tusubiri msimu ujao. Kuna mambo mengi ya kufanya baada ya hii dabi, na tuamini mpira hauishii leo tu. Atakayepoteza atoke uwanjani akubali amepoteza, atakayeshinda aende akasherekee kivyake. Simba si mara ya kwanza kuifunga Yanga, wala Yanga haitakuwa mara ya kwanza kuifunga Simba. Hii ndio football. Hakuna football ya mmoja tu anashinda kila siku. Ukiona mtu wewe umeng'ang'ania ukifunga na makelele unaleta shida na